Mambo vipi Gabo?
Safi safi.
Karibu Mwanza.
Asante sana, shukuru sana.
Mbona kinyonge, unajisikiaje? Ni kwa sababu kuna hali gani ya hewa umeikuta hapa?
Of course hali ya hewa iko kawaida na sio kinyonge, umeona, isipokuwa tu mimi siko sawa ya kiafya na nini, lakini safi.
Yeah, naisikia ile sauti ukiwa unamfuatilia Gabo Ajia Mawio pamoja na Jua Kali, unagundua kweli Gabo he's not light. Pole sana.
Asante sana, shukuru sana. Yep.
Karibu sana Nyamagana Films Award. Leo hii wanamwanza wanahitaji kukuona kwa hamu sana. Pengine ulikuwa busy lakini ukaona uje uwasapoti na utusapoti kwa ujumla. Kwanza kwa nini umeamua kuja kutusurprise na umekubali ombi letu? Why?
Yeah, kwa sababu tu kwamba unajua hivi vitu vina namna yake, umenifahamu. Kwa kama lingekuwa swala ambalo si la kifilamu, si swala la kitasnia, manake mimi nisingekuja kwa hali yangu na mambo yalivyokuwa mengi, lakini kwa sababu ni swala ambalo linanihusu na watu wengi pia wananitizama wakitaka muongozo kutoka kwangu kwa machache tu, ili iwe faida yao leo na baadaye pia. Kwa hiyo nikawiwa ngumu sana kubaki Dar es Salaam, ikanilazimu nifike ili kidogo kuwatia hamasa na kuweza kuambia viongozi, umenifahamu, kwamba kazi ya sanaa ni kazi kubwa sana, kubwa tofauti na watu wanavyofikiria. Na kama watu wataamua kuwekeza, watu wamewekeza kwenye maduka, maduka gani na nini, lakini kuna siku tu watu wakachanganyikiwa wakawekeza huku, wanaweza wakajikuta wamefanya kitu kimoja kikubwa sana. Wakati Daktari Amiri Jeshi Mama Samia alivyotuchagua sisi kwenda Korea,
Yes.
akiwa anaongea na kiongozi mwenzake, yeye ni rais wa Tanzania, anaongea na rais wa Korea, alimwambia kuna plani ambao wao walikuwa nao, kwa sababu kidogo wao ni wamahiri sana kwenye nishati na vitu kama hizo. Kwa hiyo wakawa wamekusudia kutengeneza magari, umenifahamu, yani wawekeze huko. Siku wanaotaka kwenda kuzindua hiyo project ndio siku ambayo ilikuwa inazinduliwa movie. Ile movie akauliza rais kwamba hii movie imetumia kiasi gani, wakamwambia na imeingiza kiasi gani. Kwa hiyo wakafanya mahesabu yao kwenye wanachotaka wao kukifanya, wakaona ili wao waweze kuuza magari 100 ni movie moja. Kwa hiyo ndio maana wakawekeza kwenye movie. Kwa hiyo ndio maana hata yeye akafarijika, akaona okay, kumbe hapa kuna jambo kidogo. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi pia nimekuwa mdau wa kuweza kuwahamasisha watu waweze kufahamu hivi vitu ambavyo sisi tunavifanya vina ugumu kiasi gani, lakini vina maslahi makubwa kiasi gani. Kwa msanii mmoja anaajiri. Mimi ukija kwa mfano, ukija ofisini kwangu afu nikwambia mimi ndio bosi, afu ukiona ile timu niliyoiajiri pale unaweza kusema, umenifahamu vizuri? Yaani ni kiwanda fulani hivi, umeelewa vizuri hapo.
Kwanza umenitangulia, thank you, umezungumzia swala la Korea. Mara ya mwisho pia I think ulihudhuria tuzo za Iringa, kama sijakosea. Wasanii ni wengi sana, lakini natamani sana kujua upekee wa Gabo ni upi, kwa sababu tulikuona Iringa, leo yuko Mwanza, kesho tutakuona Arusha, tutakuona wapi? Upekee wako ni upi?
Upekee wangu wa pekee yangu?
Yes. Why do you think Gabo?
Sijui Sawa.
Apart from Ubarozi.
Ni kuna wakati mwingine kama matumizi sahihi ya akili. Unajua akili nao ukiitumia vizuri ndio unajua kinabeba miwani nini kati ya pua na masikio. Umeona? Lakini upekee wa Gabo, umenifahamu, ndio leo, ndio sahihi, yani niko hapa mimi. Huu pia ni upekee wa peke yangu. Umenifahamu?
How?
Umeelewa? Yep. Sio rahisi sana. Mimi nakwambia fanya request za wasanii 8. Umenifahamu? Mtu pekee ambaye anaweza akashtuka kwenye hiyo request ni mimi.
Okay.
Yep, kwa sababu ninafahamu nini nakifanya kwenye hichi kitu. Umenifahamu? Na ukitokea mbele watu wanahamasika kwa namna gani.
Sijui umeelewa vizuri bwana. Yes, huo ndio upekee wa peke yangu.
Sawa, huo ndo upekee wa Gabo na sijakupa pole. Industry sasa hivi imepitia mambo mengi kwa kuwapoteza Manguli, tulimuona tumempoteza mama yetu Grace Mapunda, tumempoteza Mzee Pembe. Sasa hivi tu juzi tulikuona kwenye clip ulikuwa unamfariji, alikuwa ni baba yake mlezi na Freddy. Do you remember?
Yeah.
Kwanza nikupe pole.
Asante sana, shukuru. Hii pole ya wote.
Yes, mimi nimebahatika kukutana na wewe, nimeamua nikupe pole kwanza. Kwanza industry inapokuwa inapoteza watu kama hawa, tunakuwa tunapoteza nini? Tuna gap gani ambalo linakuwa limebaki kwenye sanaa?
Ya, niseme tu kwamba of course kazi ya Mungu, lakini pia ni watu kuamka kuona kwamba watu inabidi waishi kwa upendo, kwa maana ya kwamba hakuna anayefahamu kesho. Kwa hiyo ule upendo ukiwa unautumia leo, faida yake ndio inapatikana pia kesho. Ila watu wakiwa wanaondoka kwa mfano huu, umenifahamu vizuri bwana, ni wao wenyewe kuandaa ili kuwa hadithi nzuri ukishakuwa umeondoka. Binadamu wana historia fupi sana ya kuishi, lakini sasa ili uweze kuacha hadithi nzuri, watakaye kusoma, watakaye kuja baadaye, lazima uwe kigezo kizuri. Yaani wewe ni msanii wa namna gani, unajumuika vipi, umenifahamu vizuri, unawajibika vipi katika jamii na vitu vingine kama vya mfano huo. Kwa hiyo hii pia inaweza kufanya ukaondoka alafu tukaona kama uko hai, kwa sababu vile vitu ambavyo sisi ulikuwa umetuachia. Inauma na inaumiza. Hii isikie tu hadithi kwa mwenzio tu kuondokewa na, lakini kama nikukuta wewe maana yake inaumiza sana. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wajifunze tu namna ya kuishi kwa upendo. Kuishi kwa upendo ndo vitabu vyote vya dini vinahamasisha watu waishi kwa amani na upendo. Umenielewa vizuri bwana? Yep. Kwa hiyo hilo ndo kitu ambacho naweza.
Leo hii upo hapa Mwanza. Kuna na Gabo, tunapomzungumzia Gabo ni mtu ambaye ni mbunifu sana kwenye filamu.
Niko Mwanza kwenye nini?
Uko Mwanza leo hii kwa ajili ya Nyamagana Films Awards. Kuna baadhi ya wasanii wako pale ni upcoming, wanatamani kuwa kama Grace Mapunda, wanatamani kuwa kama Mzee Pembe, wanatamani pia kuwa kama Fred. Wewe kama Gabo, do you think tunahitaji kufanya nini sisi kwenye tasnia ili kuanza kuwa shape hawa ambao wanatamani kuwa kama Grace ambaye hayupo? Tunatakiwa kufanya nini?
Of course ni afya ya akili la kwanza, lakini la pili pia kuwaandaa kisaikolojia. Umenifahamu? Na kuwafundisha wanachokifanya. Umefahamu? Yani sawa, wewe unakusudia kuwa nani, sawa. Ufanye nini, upite wapi na wapi. Hichi ndio kitu muhimu sana. Watu wengi wanatamani watu kuwa waandishi wa habari, wanatamani watu kuwa wasanii wakubwa, wanatamani watu kuwa DOPs, umenifahamu vizuri bwana, videographer kama hivyo, lakini unapita njia sahihi. Kwa kinachotakiwa ni kwamba kuandaa tu watu kisaikolojia. Hivi vitu unavyotamani huwa haviji tu kama koti tu unalivaa hivi kama mzimu. No, no, no. Lazima kuna professional way upite ndio ufike pale. Vitu haviji tu asubuhi kwa baadaye. Vitu haviji kwa kulalamika sana. Vitu haviji tu kwa kusema unajua hapana. Umenifahamu? Unasema hivi kwa mfano, kabla hujalalamika nchi inanifanyia nini? Wewe umeifanyia nini nchi? Yeah, yani wewe kwanza umeifanyia nini? Umeelewa? Kwa hiyo pia industry wewe unaifanyia nini? Unasoma, unajiandaa vilivyo. Umeelewa vizuri bwana? Una uhakika unapita njia zilizo. Umeelewa? Kwa hiyo ni kuandaa tu, na mimi niko hapa leo, of course hata baadaye nitawaambia. Umeelewa vizuri? Yoyote anaotaka kufanikiwa kwanza asiweke akili ya leo kwa kesho. Nyie watoto wa 2000 bwana mtatizo. Yes, yani unafikiria kwamba jambo ni haraka sana. Yani watu wengi wanafeli kwa sababu wanafikiri jambo ni haraka. Na ndio maana akifika alicho expect hajakikuta anaacha. Kwa unajikuta kwa mwaka ameshika vitu vingi, hauwezi kufanikiwa. Tumefahamiana? Kila kitu kina utaratibu wake. Kila kitu kina utaratibu wake. Ikiwa tu mtu upate ajira, manake usome, umalize, uende chuo, ufanyaje, basi huku nako kuko vile vile.
Sawa, mtazamaji, mambo hayaji tu kama ambavyo Gabo anazungumza. And mimi nakufuatilia sana. Ulikuwa unatamani kuja kuwa mwanasheria, right? Na ukasema kwamba kwa sababu sasa hivi uko hapa utaifanya sheria kwenye filamu. Do you remember that statement?
Ndio, nakumbuka.
Yes. Tunaifanyaje sheria kwenye filamu? Tunaifanyaje Gabo? Pole, pole, pole. Pole sana.
Okay, asante. Kuifanya sheria kwenye filamu maana yake Sheria inawezekana isifanye kazi sheria peke yake kama sheria, umenifahamu? Lakini ukiwa kwenye film industry una uwezo wa kuwafundisha watu, kwa sababu kwa mfano sisi Jamhuri ya Tanzania ilivyo, eti kwa sababu haujui, ulikuwa haujui ndio ukosee. Yaani ukiwa haujui umekosea, wewe ndio umekosea na una makosa. Umenifahamu? Kwa hiyo sheria inafanyikaje sasa? Kwa mfano wangu mimi ni kuwafundisha watu. Umenifahamu, namna ya kubehave, namna nini, namna nini. Umenielewa vizuri bwana? Kwa hiyo sheria yangu mimi ile niliyotaka niifanye, ima nikiwa niko court, ndaifanya nikiwa kwenye court ya industry. Kwa hiyo watu watajua na watakuwa wanaelewa. So ukimwambia mtu Showmax wametuma link, inatakiwa upitch, lazima uwafundishe sheria ya kupitch, una pitch vipi? Umeelewa? So hiyo pia ni credit ambayo.
Gabo kwenye jia, Gabo kwenye mawio, Gabo ana anamsumbua. Gabo, unajigawa vipi? Na still kuna mambo mengine yanawezekana hatujui. Unamsupport dada yetu Tiffany. Unawezaje kugawa haya mambo mpaka kila, yani na kila sehemu tunakuona, and at right time na kipaji kile kile, ubunifu ule ule? How?
Ni mapenzi tu ya dhati sana. Unajua mtu kitu unachokuwa unakipenda sana unaweza kufanya kisikuboe, unaelewa vizuri. Unaweza ukatengeneza hoja na vitu kama hizo. Kwa sababu sijawahi kuigiza Mmasai watu wakakataa kama sifanani na Wamasai.
Yes.
Sijawahi kuigiza kama watu wa Unguja na Pemba watu wakashindwa kukataa.
Yes.
Hadi wao pia wakasema huyu ni mtu wa huku, huyu ni mtu wetu, na mimi nakubali mtu wao. Umenifahamu? Kwa hiyo ni mapenzi tu ya kazi, lakini pia kuna misingi mpaka nimefanya hivyo. Yaani tu haikuwa. Vijana wengi hawana hiyo misingi. Hayo ndio matatizo. Vijana wengi hawana hiyo misingi. Na ukimwambia, watu wengi hawapendi ukweli. Ukimwambia mtu huo ukweli hapendi kusikia huo ukweli. Umeelewa vizuri bana. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tufungue masikio, tuyape njia. Umenifahamu vizuri bana? Yep. Kwa hiyo sio kama haiwezekani, inawezekana. Ni misingi tu. Ukijiwekea hiyo misingi.
Sasa tufanyeje kama ambavyo umesema? What I know, Gabo ni mtu ambaye siri yake kubwa ya mafanikio ni nidhamu pamoja na subira. You know that. Sasa kuna ugumu pia kama ambavyo umesema, hatuko sawa Gabo. Latifa na mapungufu yake, Gabo na mapungufu yake. Tufanye nini ili kuweza kuwa shape?
Ala, unatoa Latifa nani?
Oh my God. Dada Tifa nisamee. Tunafanya nini ili kuweka kuwa na usawa wa hawa vijana kwa ajili ya kuwa shape ili kuweza kufikia ndoto zao, kama ambavyo wewe nidhamu kwako ni kipaumbele pamoja na subira, kama ambavyo umesema mambo hayaji tu, it's a process.
Yaani tufanye nini kwa maana ya kwamba kuwashare wakae?
Tufanye nini kwa shape wakae vizuri, waelewe, wajitambue kitu ambacho wanakifanya?
Ni kuambia misingi of course.
Kama ipi?
Of course, misingi ya kitu unachokifanya ni ipi? Ni 1, 2, 3. Ukifata hii misingi utafanikiwa kwenye hicho unachokifanya. Kwa sababu watu wanatamani kukata mti, lakini tawi uliokalia ndo unakata mbele, utaanguka. Umefahamu? Utaanguka. Kwa hiyo lazima umwambie, sikiliza, kaa nyuma ya tawi, kata mbele ya tawi. Hiyo ndo misingi ya kuambia vijana. Wakisikiliza watafanikiwa, wasiposikiliza wataanguka. Yaani hakuna uchawi.
Jamani, nisikuchoshe sana Gabo, kuna mambo mawili inabidi tumalizie, pole sana. Jambo la kwanza ni kwamba baadaye tutakuwa na event pale Grand Hall kama sijakosea. Lazima tumkaribishe huyu mtu ambaye anatakiwa, anatamani, kwa sababu mimi nimekuja hapa kumwambia mtu wa mwanzo kwamba tayari Gabo yuko hapa, unajua ameshawasili, naitamani useme. Lakini kitu cha pili itatakiwa pia nimsikie Gabo akizungumza, kwa sababu sasa hivi tuna huzuni pia kwa wale wenzetu pale Kariakoo lililotokea. You have to say something about that. Tuanze na ila kwanza, tumkaribishe huyu mtu ili aje baadaye kwa ajili ya kufuatilia Nyamagana Films Award.
Mi niseme tu kwamba nichukue fursa hii ya Ocean Adhim kukukaribisha wewe, au sio, mwana Nyamagana, mwana Mwanza, katika Nyamagana Film Awards. Hii ndio shughuli yetu sisi wasanii. Ndio sehemu yetu ya kujidai. Lakini pia ni wakaribishe wadau wanaotusupport kwa namna moja au nyingine, au sio bwana? Wakikaribia wanaweza ukiwa karibu na Sali, umeelewa vizuri bwana. Na waridi ndio ananukia.
Okay. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwa fursa hii basi niweze kukaribisha, karibuni sana Nyamagana Film Awards. Mimi hapa Salim mwanangu wa Ahmad, mshititi wa lugha aushi na adhimu, nitakuwepo hapo.
Sawa, baadaye Gabo atakuwepo. Okay, Gabo pia hili ni jambo bado umalizie lile la Kariakoo pia. You have to say something please Gabo, please. Say something.
Tifano, mimi nimeposti, nimetoa pole.
Yeah, niliona.
Of course.
Utuambie sasa pole.
Tena nimeposti kwa heshima ya, yani eti kwa heshima, sorry.
I think president.
Post, yes, nimeposti kwa post ya president. My president. Mfahamu vizuri bwana.
Wanasema tu wasanii wanaposti tu, hawaendi eneo la tukio, lakini mimi natamani utoe pia pole zako hapa tusikie.
Of course, no. Mimi wakati tukio linatokea sikuwepo, mimi nilikuwa Dubai. Umeelewa vizuri? Lakini kwa uzito wa tukio nikaposti pole ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikaiweka pale kwenye peji yangu. Kwa maana nina support kitu ambacho anakifanya rais wangu kipenzi. Kwa hiyo tayari maana yake nimewafuta machozi wale watu ambao wamepatwa na yale maafa. Lakini kama atasema rais, hakuna mtu mwingine anatakiwa kusema. Kitu kilichotokea hutakiwi kukisema kwa tija na hoja na vitu vingi vya rahaja. No. Inaishia pale, yametokea, hayajatokea, watu walikuwa wamenyamaza kimya, yametokea, ndio vitu vinakwenda namna hiyo. Vitu haviwezi kuwa sawa kila siku. So maafa yanatokea. Tulikuwa na mheshimiwa marehemu Mkapa, ilitokea mambo ya nini sijui wa nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo mheshimiwa ya MV Bukoba. Kwa hiyo mheshimiwa rais yeye amewapa pole kwa kuwa fariji, tena pole yake ni ya ukaribu sana. Kwa hiyo na mimi nikatumia pole ile ile kuwapa pole wale watu ambao wamekuta maafa. Kwa hiyo inatosha mamangu.
Sawa, Gabo ni mtoto wa mama, mtoto wa rais nimemuona. Asante sana Gabo kwa wakati wako, nisikuchoshe. Utamsalimia sana dada Tiffany pia. Asante sana.